Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: ni kitu gani inakufurahisha wewe maishani?
Mimi kitu kinachonifurahisha katika maisha yangu ni vitu viwili: kuwa na uchumi thabiti na kuwa na familia iliyo bora.
Ndio kitu ambayo inakufurahisha.
Ndicho kitu ambacho kinachoniwezesha mimi na ndicho kinachomfurahisha.
Kinachompa furaha,
Alafu cha pili ni kufanya ibada iliyo kamili mbele za Mungu, ndio kitu ambacho kinacho
Unaona? Na hata kama alikuwa anafurahishwa na kitu tofauti, hawezi kusema hiyo, lazima aseme kitu tofauti.
kinachomfurahisha. Hebu muache kaka, ndo anafurahishwa na hivyo.
Eti nimesikia nafurahisha
Chukua mada kidogo
etoke kule
Mama mkule mwisho.
Kwanza nimjue Mungu kwanza, jambo la kwanza kabisa. Cha pili niwe na kazi nzuri, kisha kuwa na kazi nzuri na familia yangu ikae salama.
mzee hapo katikati. Kitu gani wewe unaona inakufurahisha mpaka unafurahi, unasikia raha kabisa mpaka sasa hivi umekasirika tu?
Hamna kitu kinakufurahisha baba?
Unasema kweli?
Sasa ulisema wewe ulisema kwamba watu wasiseme uongo, si ndio?
Ndio kwamba anaye hasira tu basi.
Yeye kaamua kusema sasa vizuri.
Kweli?
Eh.
Hana kinachomfurahisha.
Tumsikilize basi.
Sasa wewe
Kitu gani kinakufurahisha?
Mimi kitu duniani hapa hii hapa
Hela.
Hela.
nikiwa na anacheka make mambo yote linalofuata kazi.
Manake ndo yamekwisha hapo.
Kama sina kazi sina raha kabisa. Ina maana hii inatokana na kazi. Kazi hii sina lingine.
Vipi kuhusu
Ya mchepuko.
mazingira yetu? Kwa sababu sisi wa baba tunaye kitu ambayo inatufurahisha.
Aha, mimi kwa kweli hii hapa nakuwa na mama mwanamke mzuri, make ukiwa na mwanamke mzuri yaani mwanamke mzuri
Anatunza familia yako vizuri, una furaha.
Ndio.
uwezo ukachukua mwanamke mlevi, vuta sigara, haipendezi. Lakini mwanamke mzuri nikiwa na pesa, nikiwa na kazi nzuri, asemi raha kila siku, jino natoka mpaka jino la
yeye ameshasema wanawake hawapendi. Sasa unataka.
Yeye amesema kuwa uwe na mke mzuri. Unajua kuna mke mzuri ndiyo sura,
Lakini kitabia
Ndio hiyo.
umeelewa vizuri, lakini si mke. Kuna mke mzuri sura, lakini tabia, hekima hakuna. Wako wazuri
Lakini alimchambua, alisema sitaki mlevi,
Anakwambia hela itamtuliza.
Sijaongea.
alimchambua.
ndio sawa, wako hao asiwe mlevi asiwe nini, lakini hana hekima wala ni mzuri tu wa sura na umbo.
anaweza asiwe mlevi, lakini awe na silika za ujinga.
Mama, kwa upande wako wewe kitu gani inakufurahisha?
Mimi kwa upande wangu, kitu ambacho kinafurahisha sana katika maisha yangu, kwanza kabisa ni familia yangu, mume wangu na watoto wangu, kwani ni watu ambao katika maisha yangu nasema ni kama kipaumbele changu kwa chochote kile, na namshukuru Mungu kwa hilo,
Bado kule mjini
Chochote unachofanya unafanya kwa ajili ya familia yako.
kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya familia yangu
Ukiiona ina furaha na wewe
Unafurahi.
nafurahi sana.
Unafika ule muda yetu, nikisema unafika ule muda yetu, unaona tayari wanaanza kubatasamu. Muda wetu wa kucheka ni saa fika sasa. Twende tukacheke kidogo.
Habari kwa ufupi, mtangazaji yenu ni mimi Kishopu Master Classic. Kikubwa leo tumetembelea Vietnam huku sauti ya kungukungu toka Lugong'oka. Natamani kulia maana mada leo tunazungumzia furaha. Tutoke kidogo tukapate maoni kutoka kwa watu. Namuona kuna kaka hapa kidogo, sijui anasubiri nini. Kaka, habari?
Ah, salama, tunashukuru Mungu.
Kungukungu sauti ya Lugong'oka imekutembelea bwana. Mada yetu ya leo kubwa ilikuwa inahusu nini furaha yako?
Afu langu mimi bwana kupiga mingo.
Kunyata nyate kinyonga kinyata kicheche na vizi ya kuku. Mimi naondoka.
Haya, salimia.
Nashukuru. Dada huyu mapuzi jamani, simu 88. Dada, habari yako? Mzima wewe?
Basi taratibu maiki mzima.
Nini furaha yako?
Oh, furaha yangu bibi jamani. Huwa napenda sana kuchati, kuingia kwenye magrupu, kuchati na marafiki. Inapalipo nakwambie nina magrupu 18.
Nimetembea sana. Nimekutana na mzee wa Kimasai huku. We mzee wa Kimasai, vipi tena mbona unafurahi hivyo? Una nini? Nini furaha yako? Mimi nahisi ndio itakuwa furaha yake hiyo, hana furaha nyingine.
Unaona? Watu mpaka na garagara. Mada yetu inaendelea basi kama kawaida yetu.
Kitu mimi kinachonipa furaha
Maana nilikuona unatabasamu sasa hivi.
moja, ninatakiwa niwe na hofu ya Mungu, ili katika kuwa na hofu ya Mungu Nitapata nafasi ya kupenya vile ambavyo vinanizuia nisisogee, nitapata nafasi ya kupenya kuvifikia. Alafu cha pili, natakiwa Mungu anisaidie nipate kipato cha kuniwezesha kumudu familia yangu. Alafu cha tatu, natakiwa niwe na amani katika familia yangu ambayo naitunza kama kichwa cha familia.
Hapo hapo ngoja kwanza. Kuna kitu ya kwanza ambayo nasema. Nikuuliza kitu gani ambayo inakupa furaha maishani? Ukasema kwanza uwe na hofu kwanza.
Hofu ya Mungu.
Sasa ukisha kuwa na hofu hapa kweli hapo.
Una furaha tena.
Ukiwa na hofu ya Mungu ndio maana katika kitabu cha Ayubu 21 mstari wa 22 anakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema yatakavyokujia. Ina maana mema hayaji kirahisi.
Kumbe sio hofu.
Inawezekana tafsiri ya kuwa na hofu ya Mungu sio hofu yani kuwa uoga.
Alijua ni ile
Yaani unajua ukiwa na hofu ya Mungu anazungumzia kwa mimi ninavyodhani, kwa mimi sijui kiongozi. Ila anamaanisha kwamba anapokuwa na hofu ya Mungu ili wakati anapopata hiyo furaha iwe ni furaha ya kweli, kwa sababu furaha ya kweli ni ile ni amani ya Bwana. Anachomaanisha.
Hofu ni tayari ni uoga. Ina maana huwezi kuwa muoga alafu una furaha. Yaani anachozungumza furaha na hofu, unajua unachanganya vitu viwili.
Ya Mungu ni kumwogopa Mungu.
Anachanganya vitu viwili kwa pamoja. Kwa mfano, huwezi kuwa na hofu na Mungu kwa unacheka. Huwezi. Ukiwa na hofu na kitu lazima utakuwa mnyonge. Kwa hiyo huwezi kuwa na hofu na kitu afu kuwa na furaha. Furaha ni kitu kingine na hicho nazungumza ni kitu kingine. Kwamba mimi nataka mtazama huyu Masai hapa nikapata raha nikacheka. Unaona eh? Lakini sasa nikakwambia eti nina hofu na muogopa afu nikacheka, haiwezekani. Na ndio maana unaona hata kanisani unapozungumza, kwa sababu tunakuwa na hofu na Mungu, tunakuwa wanyenyekevu, hatucheki. Mtu anakuwa kanisani au msikitini anacheka. Hofu inakuwa na unyenyekevu na kile unachokifanya nini? Umeelewa? Kwa hiyo vitu viwili tofauti hivyo.
Mungu zaidi.
Kwamba hapo tunamweka tu sawa kwamba tunawekana tu sawa kwamba
kuwa na hofu ya
Masai alituambia atatuambia baadaye nini hasa anapenda maishani.
Mimi nafurahi sana wakati majani yanaanza kukauka. Ng'ombe ikikula majani kafukafu ile maziwa inatoka mingi. Hapo ndio furaha yangu.
Sababu Mungu ndio
sijawahi kuamini kwamba Masai unafurahishwa na majani kwenye maisha yake.
unaweza kuwa
Ndio. Napenda hiyo sababu majani ikikuwa ngumu, sijua ng'ombe inatoa maziwa, lakini ikikula majani mbichi ile ya kipindi wakati ya mvua, ng'ombe inakuwa kama inauma kipindua pindua, inaalisa ovyo, maziwa inakuwa hamna, ng'ombe inakonda
Sawa Masai, unaniruhusu niende kwenye basi?
Ngoja nimuulize kidogo swali Masai, kwani ni hicho tu kinachokufurahisha wewe wakati nani
Mama amefika.
Ile tu ngoja kwanza niende kwanza, tunaenda wapi? Yule alikuwa anachekelea, ngoja nimwambie. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi, maana naona na wewe unataka kuwa mmoja wapo hapo, utaona ramani tumeweka hapo.
Twende kwenye bus pop, alafu tutarudi kuendelea.
Karibu katika kipindi cha Minibuzz. Leo tupo Moshi. Mada yetu ya kesho inasema kuna ajira mwafaka kwa wanawake?
Hakuna kazi za kiume na za kike bwana, zote sawa tu.
Naona kuna kazi za kiume na za kike.
Hamna kazi za kike na za kiume kwa sasa.
Kazi za kiume ni za nguvu sana na za kike ni za laini laini.
Hakuna kazi ya kike wala ya kiume.
Mwanamke hawezi kufanya kazi za nguvu. Kwa hiyo kazi zake ni kama vile unavyoona ndogo ndogo za kufanya biashara ndogo ndogo. Ndio kazi zetu za asilia.
Tunatakiwa tufanye kazi sawa tu, kama ni nyundo nyundo tu wote.
Tumeshuhudia wanawake wengi wakichukua nyadhifa serikalini kwenye uongozi. Hii pia tunaleta kwenye kazi ndogo ndogo na kazi ambazo zinatumia nguvu.
Asante kwa hiyo bus pop, nafikiri kila mtu amesikiliza hoja za watu wengine. Masai, kuna kitu kingine ambacho tunataka kumalizia?
Na maliza kwamba pale ambaye sisi tumefikia hapa, watu najua kuna wengine pale wanasema wako Moshi wanalala wapi, ama wanazunguka mpaka jioni mpaka asubuhi kwenye gari yao ile minibus. Tumefikia hoteli moja inaitwa Keys. Pale kuna kila kitu anapatikana pale.
Na sasa hivi unajua Moshi kuna kajoto fulani hivi, yani hakuna ile baridi. Kwa hiyo mchana watu tunaogelea nini yani.
Alafu umbu hamna. Kuna mkoa mwingine ukienda umbu unakuta original hamna feki hata moja.
Labda hawajafungua sasa
hoteli.
Ndio. Ndio pale tuko pale Kisi. Sasa kwa ingine tena napenda niwakumbushe kwamba wanatembelea Bongo 5 kwa kusoma habari moto moto na kipindi yetu inaonekana pale. Na kama ukienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema
Minibuzz toa hoja.